Mtoto wako, lakini tuahidi ya kwamba hutokunywa pombe tena. Basi huyu mama anakumbuka alishachapisha picha nyingi kama amezigawa sehemu mbalimbali akimtafuta mtoto wake kwa namna hii. Mara nyingine
아줌마 왜 이래요? 엄마, 엄마!
aliwakuta watoto wengine akawafanisha na mwanaye. Wakati mwingine anasema alilala station ya treni mpaka asubuhi
진우를 찾아서
nikimtafuta mwanangu Jinwoo. Nimetumia muda wangu na pesa zangu, nimesahau mambo yangu ya msingi na vitu vyote kwa sababu ya kumtafuta mtoto. Sasa ni mwaka wa 8
무서워요.
sijapata kumrejesha nyumbani, na hata kama nilimuona ile siku najiuliza kwa nini Jinwoo aliponiona akakimbia kutaka kurejea nyumbani. Namna gani mama amestruggle na hadi sasa anateseka.
지난 10년간
Basi zile taarifa ziliweza kuwasaidia baadhi ya matukio polisi waliweza kuyatumia. Wakarejea tena kwenye kitengo chao na walianza moja kwa moja wakijua kwamba Jinwoo pamoja na Yunaya ambaye ndio ametekwa hivi karibuni, basi walitekwa katika kipindi, yani ni mtu yani ametekwa na hawa hao walofu. Ina maana basi hichi ni kitengo maalum au ni kikundi maalum kinachofanya kazi kuteka watoto.
말대로 들이 어딘가에 살아있을 확률이 커요.
Sasa kwa sababu gani?
이번 사연은 안타깝지만 실종 납치 사건은 해당 전담팀 소관인데다 변수
Sasa Kanga anasema nashindwa kuelewa hapo kwa nini wanateka watoto, kwa kazi gani?
여기까지.
뭔가
Lakini mimi sioni kama hii kesi ni nzito. Kanga anataka kuahirisha kesi za kuteka watoto, waache hizi kesi za kawaida. Walimsii, tafadhali tuachie nafasi.
건
Hii kesi sio kesi ya kitoto, ni kesi nzito hii.
수 있어요.
팀장님, 이번 건 그냥 넘겨보실 게 아닐 것 같은데.
Ni vizuri kama utaturuhusu tuifanye kazi hii.
서로 연결돼 있다면
Kama Jinwoo alitekwa na Yuna alitekwa, basi hili ni tatizo sugu ndani ya serikali. Kama Jinwoo na miaka 9 alitekwa akiwa mdogo, sasa hivi miaka atakuwa na umri kama miaka 16.
동납
Hili ni tukio ambalo limedumu ndani ya miaka 10, linahitaji tiba. Tiba ni kitengo chetu. Kwa hiyo wanamsii akiwa kama team manager au team leader awaruhusu, kwa sababu yeye ndo anaruhusu au anakataa. Kesi gani pelelezwe, kesi gani sipelelezwe. Sasa timu nzima inamuomba kama kiongozi awape nafasi. Inaonekana Bwana Kang kama vile kesi hajaipenda sana. Wakazidi kumbeba team manager, tafadhali.
3년 전에 진우를 목격했다 하더라도 진우가
Sasa hii kesi mama alimuona mtoto miaka 3, hakuna uhakika wa hili bana. Binti huyo akamtolea picha moja akamuonyesha.
하셨
Akamwona, kumbuka usiku uliponipatia picha hii uliniambia nini? Basi anakumbuka siku hiyo alimwambia binti,
여기 와서 맡은
kesi yako ya kwanza ile kufanya kujiunga na kitengo cha NCI ndio hii hapa Hansuno.
돈우, 우리가 하는 일은
Aliweza kumkomboa mtoto mmoja.
가장 추악한 밑바닥을 보는 일이지.
Anakumbuka kitu ambacho alimwambia.
그런 괴물들을 보내. 난 그럴 때마다 우리가
Hizi ndoto za ushetani mara zote zimekuwa zikija katika ufahamu wa akili. Nachukia sana watu wananyanyasa watoto.
아무도 현지가
Sasa binti anasema kama ile unalikumbuka uliniambia, basi halina tofauti sana na hili. Haijalishi ni miaka mingapi imepita.
확률.
Haijalishi ni kesi unaiona ni ndogo kiasi gani, lakini kesi ni nzito. Tunaomba ruksa tuifanyie kazi kesi. Tufuatilie habari ya Jimo na Yuna na watoto wengine waliopoteaga, wazazi wakidhani wamekufa, pengine wanaweza kuwa wako hai. Hii kesi si ndogo, tunaomba. Kesi iliyodumu ndani ya serikali, yani tatizo limedumu serikalini zaidi ya miaka 10 halijapatiwa tiba. Tayari ni tatizo sugu. Ni ofisi ya watu inatakiwa iharibiwe mara moja na upesi. Baada ya kumuomba sana, alihitaji muda wa kufikiri, lakini atawaruhusu. Walifurahi.
얼굴이 갸름해요.
Basi mama leo anaulizwa aseme sasa uso wa mwanae kwa miaka 3 iliyopita alikuwa yukoje. Akaanza kutoa uso wake, macho alivyokaa, uso wake ukoje, nywele. Kwa nadharia basi watu wanachora, maana hana picha ya ukubwa huu, maana alipotea kwenye mdogo, kwa sura nayo inabadilika. Kwa alipotoa ile maelezo, basi picha inakuja, mwanae atakuwa katika sura hii katika maisha sasa. Sasa inaingizwa kwenye mtandao, inawekwa rangi freshi, Inakuja inakuwa picha kabisa na unaweza kumpata mtu kirahisi pia. Tukio la pili walikwenda moja kwa moja kwenye ile eneo la wanaita Amusement Park, mahali ambapo ndo Yunaya aliweza kutekwa nyara.
아마
Sasa wanatengeneza movie, wanatengeneza picha ya tukio kati ya binti Hansono pamoja na Kim Yanjani, kwamba sikio mtoto anaonekana kuna mtu alikuja akamtabasamia, ni mtu anayemjua, akamshika mkono. Yaani picha wanatengeneza wao, labda itakuwa hivi.
유나와 유나 어머니는 손을 잡고 무대 위에 공연을 보고 있었죠.
Mama yake na Yunaya alikuwa akiangalia performances zilikuwa zinaendelea, wakati amemshika mtoto amezubazuba pale, jamaa anavuta picha.
범인은
Pengine mtekaji nyara alikuwa mahali amekaa anatazama akiwa amefunika uso wake, sawa eh? Akati mama anashangaa shangaa tamasha linaloendelea, akamwachia mtoto, ghafla mtoto akachukuliwa.
아이를 놓쳤다.
Wakati mama anageuka baada ya kushangaa, anakuta mtoto hayupo. Basi mama akaanza kumfuatilia mtoto. Hii ni picha nadharia, anajaribu kufikiri namna. Unajua ukitaka kumkamata mhalifu unafikiri kama mhalifu.
막혔어.
Kwa wao wanafikiri kama mhalifu, kwamba mama katika kufuatilia, basi yule jamaa aliingia kwenye gari, mlango ulikuwa wazi na hakuwa peke yake, mtekaji nyara walikuwa wawili, alimbeba mtoto na mwingine ambaye alikuwa akisindikiza.
남자가 우는
Kwa wakatengeneza nadharia, wakapata picha kwamba hawa watu waliomteka mtoto walikuwa zaidi ya watu watatu. Kulikuwa kuna dereva, kulikuwa kuna mfungua mlango wa gari, lakini pia kulikuwa kuna mbeba mtoto. Na anahisi kwamba alikuwa ni mwanamke mfungua mlango, lakini wanaume walikuwa ni wawili. Upelelezi unaendelea, nadharia wanatengeneza picha, hisia ndo zinatengeneza kitu, wanatengeneza hisia alafu wanakuja kumatch mambo na kuwa fresh. Huku walikuwa wakitengeneza picha halisi sasa ya mtoto wanamuita Jinwoo katika maisha ya sasa, maana ni muda mrefu toka alivyotekwa nyara.
입니다.
다른 공범이 있단 말인가?
예. 놈들이 집단으로 움직이는 걸로.
Wakapiga simu wataalamu moja kwa moja kule ofisini kwamba bwana, tumepata taarifa, tumepata hisia kwamba watekaji walikuwa zaidi ya watatu, mwanamke mmoja, wanaume wawili.
있어.
Aha.
만약 그렇다면 예상했던 것보다 더 끔찍한 일이 일어나고 있을 거예요.
Lakini kuna jambo lingine liko hapa ambalo bado linawapa tabu.
우리 집에
Kwa nini wametekwa watoto? Hilo ndio swala. Sasa tuache hilo. Watoto wametekwa wengi sana. Sasa huyu ni Yunaya ambaye ndio kichwa cha somo. Analetwa mali wanahifadhiwa watoto ni huko chini kabisa. Yunaya ambaye wazazi wako wanamtafuta alikuja kalazwa kwenye kitanda kimoja. Wale watoto sasa wako huku. Sasa mtuone kama Jinwoo kweli yupo kama mamake anavyosema. Huyu ni Yunaya ambaye alipotea pale wanapaita Amusement Park. Alilala. Maana kuna sindano alidungwa. Anakuja kupata fahamu sasa, ndo anashangaa mazingira aliyomo ni ya ajabu sana. Kuna giza mahali ambapo hajawahi kuwepo kabla.
또 울고 있니?
Alipochungulia anaona watoto wengi wako huku wanaishi maisha magumu. Anaambia unalia?
괜찮아.
Nishakwambia usilie. Kuna mwanamke sasa anawaonya.
울지 마.
Usilie. Che! Akachunguliwa. Sasa yeye ni mgeni. Akawa anashangaa. Mtoto nakula bakora huko fimbo. Kilia tu nakula fimbo.
팀장님,
Meneja Kang,
정말 애들이 아직
hivi unafikiri kwamba watoto bado wataendelea kuwa hai?
아동 납치의 경우 24
Kwa kesi za watoto kutekwa nyara, tunahesabu kishapita masaa 24 basi tunahesabu.